Na mimi nasema Sheikh Jongo, tusitishane kwa vyeo vyenu. Mnatutisha sana kwa vyeo vyenu, tunakosa uhuru, dhulman wazura. Mimi nasema wazi, kama ulivyosema uogopi, na mimi pia siogopi. Mkitaka kuniita niiteni tu, lakini mnatutisha. Ili moja, msitutishe kwa vyeo vyenu, tuleeni kwa nafasi zenu, mutulee, sio kututisha. Ili naombeni sana wenye madaraka, jambo la kwanza, mnatumia vyeo vyenu kunyanyasa wadogo. Wallahi siku ya Kiyama tutakwenda kuadhibika. Hapa kwangu nasema kabisa, siseme mtu karibu shughuli yetu, nikiharibu yangu mie na imamu wangu Sheikh Shaibu yuko wapi? Maana sisi wazee wametupa dhamana, mimi na mdogo wangu, imamu wangu, kijana wangu, ndio wametugea dhamana sisi, msikiti huu na hadhara hii. Tuwalee raia, tuwalee watu wa dawa. Vyeo vyenu vinatumika vibaya. Moja. La pili, nitoe somo Allahumma yaba, mpeni maulidi Sheikh Zailai. La pili, mlio karibu na viongozi acheni unafiki. Mlio karibu na hao mashehe sijui na mufti, mmekuwa wanafiki. Mnachukua maneno tofauti, mnagombanisha watu. Watu wanafanya kazi ya dini, wanajitolea, hawana wanachopata. Nyi unafiki wenu ili mpate vyeo, mpate pesa, mnaharibu dini na mnawavunja nguvu watu wanaofanya kazi ya dawa. Muogopeni Mungu, alafu mnajisifia tumemkomesha. Mnamkomesha nani? Siku ya Kiyama mtakomeshwa na Mungu na wengine mupo.
Asante baba.
Nakwambieni, mkisusa suseni, mkitaka kunifungia sitoemaliza nifungieni, mimi nasomesha nyumbani, nyumbani kwangu. Lakini acheni unafiki. Nasema kwenye maulidi ya Mtume Muhammad, na maneno yangu yatasindikizwa na dua, sio wa kweli. Mmekuwa na maneno jamani, kazi ya dini ni ngumu sana. Mtu anasimama kina Sheikh Walidi anafikiria cha kusema kuwapelekea Waislamu, kama anateleza kama mwanadamu anatakiwa azungumze naye, tutafute lugha nzuri. Mnakwenda kutengeneza lijungu moja kubwa ili iwe nini? Shida yenu nini? Na kuombeni sana haya ninakwambieni lillahi taala, Allahumma fashhad. Mzee Jongo nisame na mzee wangu Sheikh Ali munisame, lakini nisingesema ningeumwa. Nakwambia nisingesema ningeumwa. Mimi ninawajua, mimi nimeitwa, Sheikh Jongo anajua nimeitwa mimi kwa maneno ya kinafiki wamefanya watu. Mimi nimewasamehe, lakini waache, wasifanye kwa watu wengine. Mimi nimewasamehe lillahi taala, lakini waache, si vizuri. Kazi ni ngumu sana kufikiria unakwenda kuwaambia nini Waislamu, alafu unakaa unatambatamba tu kwenye kiti kiujanja ujanja. Wewe unafanya kazi gani? Njoo nyumbani kwangu kuanzia saa 3 mpaka saa 8 nabadili vitabu. Kwa siku moja nasomesha vitabu zaidi ya 30. Kama sikutoa mawaidha mimi na shida gani? Mimi natengeneza watu pale nyumbani. Na mimi sitegemei pesa, mimi ni jeshi la mtu mmoja, siko chama chochote wala taasisi yoyote. Kwanza muambizane, msifikiri labda mimi nataka cheo chochote. Sitaki cheo chochote. Mimi niko peke yangu. Sasa nakwambieni haya lillahi taala, tunaiheshimu BAKWATA, tunamuheshimu mufti, anafanya kazi kubwa sana. Tusimiumbishe yule mzee, anajitolea kufanya kazi. Tusimiumbishe yule mzee, anatulea kwa maslahi yetu. Tumuunge mkono, tushirikiane. Adinu an-nasiha, sio adinu alfitna, adinu an-nasiha. Mzee wetu tunampenda na tumuunge mkono katika jitihada, tushirikiane naye. Lakini pia na sisi kama madai, ikitokea mmoja akateleza, zitafutwe njia zilizo bora ili kusaidiana, tufanye kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno yasiyofaa yanaharibu misikiti mingi, mafitna, watu wanagombana kila kukicha. Mtu kabeba mizigo ni MC, kastafu anakuja kufanya fujo msikitini, imamu anafukuzwa. Aliyepata tabu kuumiza nguo yake, kuchana nguo yake, kusoma, anafukuzwa, anambeba mizigo mmoja ni MC, na ndio wenye sauti misikitini. Akikaa naangalia dakika moja imezidi, swala swala. Hao wanatusumbua.